Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mafanikio ambayo yamekuwa yakiendelea kwa upande wa bibie ZUCHU ama Zuhura. Bwana ZUCHU bwana anazidi kufanya poa kupitia kazi ambazo amekuwa akizirelease hivi karibuni na anazidi kuvunja rekodi. Nadhani juzi tu hapa nilikuletea update kuhusiana na ZUCHU huyo huyo kwa rekodi ambayo ameivunja hapa Tanzania. Yaani ZUCHU bwana amevunja rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na DIAMOND pamoja na HARMONIZE katika different forms. Kwa mfano DIAMOND Platnumz yetu tulikuwa tunasema kwamba yeye bwana amefanya vizuri sana kwa kupiga views wengi zaidi huko YouTube. Yaani video za DIAMOND almost zaidi, kuna video tatu za DIAMOND Platnumz zina views zaidi ya milioni 100. Okay, wakati huo kumbuka tu kwamba Yope Remix ina jumla ya views milioni 240 na umeona 240, 224 hivi kitu kama hicho. So hiyo ni kwa upande wa DIAMOND Platnumz Yope Remix, lakini ukijumuisha nyimbo ambazo zina zaidi ya views milioni 100, DIAMOND ana nyimbo za namna hiyo tatu. Kuna Yope, kuna Inama pamoja na Wa ambayo amefanya na Koffi. Hizo zote ni kolabo za wasanii kutoka Kongo. Kwa hiyo DIAMOND anashikilia rekodi hiyo. Lakini nikaja nikakwambia pia kuhusiana na upande wa HARMONIZE, ambapo HARMONIZE yeye bwana anashikilia rekodi ya kuwa msanii pekee hapa Tanzania mwenye ngoma ambayo ina zaidi ya milioni 100 akiwa ameshirikiana, yani kolabo ya ndani tu, yani ya msanii wa Tanzania akashirikiana na msanii mwenzie wa hapa hapa Tanzania. Unakumbuka hiyo pia nilikwambia hiyo ni rekodi ambayo HARMONIZE ameishikilia. DIAMOND yeye collab, yeye ana views milioni 100 kwa kolabo za nje. Hana ngoma ambayo amefanya na msanii yoyote hapa Bongo ambayo ina views zaidi ya milioni 100. Ngoma zote alizozifanya ameshirikiana na wasanii kutoka Kongo nje ya nchi ya Tanzania. Lakini HARMONIZE anashika rekodi kuwa msanii pekee wa Tanzania ambaye amefanya kolabo na msanii wa Tanzania mwenzie na kupiga views hao zaidi ya milioni 100 kupitia ngoma ya Kwangwaru ambayo alishirikiana na DIAMOND. Lakini pia nikaja nikakwambia sasa balaa ambalo amelifanya ZUCHU ni kwamba yeye ndo amekuwa msanii wa kwanza wa kike, lakini pia vile vile msanii wa kwanza kwa ujumla hapa Afrika Mashariki kufikisha views milioni 100 kwa ngoma ambayo hajafanya kolabo na mtu, yuko peke yake. Hapa tunazungumzia ngoma ya Sukari ambayo ngoma hii bwana imevunja rekodi kwa ZUCHU kuwa msanii pekee Afrika Mashariki kufikisha views zaidi ya milioni 100. Umeona bwana, kwenye ngoma ambayo yuko mwenyewe, yani solo artist humo ndani, hajafanya kolabo na msanii yoyote wa nje wala wa ndani, kasimama peke yake, lakini ngoma imepata mafanikio makubwa kiasi hiko huko YouTube. Umeona bwana. So ZUCHU bwana ameshika nafasi hiyo akiwa ndo yeye peke yake. Na ukiangalia katika, nikukuletea kama listi, nikuletea listi ya ngoma 10 ambazo zimepata views wengi zaidi hapa Tanzania. Ni ngoma 10 ambazo hatuzungumzii kolabo, tunazungumzia ngoma za msanii mmoja ambazo zina views wengi zaidi hapa Tanzania. Basi moja kwa moja hapa kwenye namba 10 ni ngoma ya DIAMOND Platnumz ambayo ina views milioni 36 inaitwa Naanzaje. Namba 9 ni ngoma ya HARMONIZE ambayo ina views milioni 47 inaitwa Happy Birthday. Alafu namba 8 ni rayvanny, ngoma ina views milioni 47 pia inaitwa Kwetu. Alafu hiyo namba 8. Namba 7 ni ngoma ya DIAMOND Platnumz ambayo inaitwa Nitampata Wapi, ina jumla ya views milioni 47. Hizi ni ngoma ambazo wasanii hawa wamesimama peke yao, hawajafanya collab. Mtu kasimama mwenyewe na ngoma imeenda. So hiyo namba 7 DIAMOND inaitwa Nitampata Wapi. Namba 6 ni DIAMOND inaitwa The One. Namba 5 ni DIAMOND inaitwa Yatapita. Zote hizo zina milioni 47. Namba 4 ni Mbosso inaitwa Hodari. Hii ngoma ina jumla ya views milioni 49. Namba 3 ni DIAMOND, hii ni ngoma inaitwa Sikomi ikiwa na views milioni 66. Namba 2 ni Jeje ambayo hii ngoma ni ya DIAMOND Platnumz ikiwa na views milioni 94. Mpaka hapa naweza nikakwambia kwamba DIAMOND ameingiza ngoma 5 6. DIAMOND ameingiza ngoma 6 humu ndani. Umeona bwana. Alafu namba 1 ndo Sukari ya ZUCHU, ngoma pekee kutoka kwake ZUCHU na imepiga views zaidi ya milioni 100 kama solo artist hapa Tanzania. Kwa hiyo ndo listi ya most viewed videos as solo artist in Tanzania kwa sasa hivi. ZUCHU anakamata namba 1. Lakini sio hivyo tu, kuna mafanikio mengine. Kuna mafanikio mengine ambayo bidada bwana kuna mafanikio mengine ambayo bidada amezidi kuyapata ukiachana na upande wa YouTube peke yake.
Kuna social media platforms nyingine, kwamba tunazungumzia kuna streaming platform nyingine ambazo pia ZUCHU ameendelea kuonyesha uhodari wake kwenye swala la kutengeneza track. Kwa mfano, nataka nikwambie hapa kwamba ZUCHU sasa hivi hapa tunapozungumza ni kwamba tayari ameshaweka rekodi mpya huko Boomplay kuwa msanii pekee wa kike mwenye jumla ya streams milioni 300. Umeona bwana? ZUCHU amekuwa ndo msanii pekee wa kike akiwa na streams milioni 300. Kwa upande wa wanaume kuna DIAMOND, kuna HARMONIZE na rayvanny naye pia amefikisha hivi karibuni. Kwa hiyo umeona hiyo ni kwa upande wa wanaume. Wasanii wa kiume wako watatu ambao wana jumla ya streams milioni 300 Boomplay. Lakini pia ZUCHU naye ameingia katika hiyo listi na amevunja rekodi nyingine, ameungana na kaka zake wakina DIAMOND, HARMONIZE na rayvanny, na yeye naye pia amepiga streams milioni 300 huko Boomplay. Kwa hiyo ni habari nzuri, habari kubwa, na inaonyesha jinsi gani ambavyo ZUCHU anavyozidi ku make waves kwenye upande wa music industry kwa wanawake hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Baada ya mafanikio ya kupiga views milioni 100, this time around tena ZUCHU amekuja na hii mpya akiwa amekuwa ndo msanii pekee wa kike mwenye streams milioni 300 huko Boomplay. Na hapa kuna page tofauti tofauti bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba baada ya kuianza wiki hii na taarifa nzuri za ushindi kwa kufikisha watazamaji milioni 100 kwenye video yake ya Sukari huko YouTube, ZUCHU amefanikiwa tena kuweka rekodi nyingine kubwa. Mwimbaji huyo wa WCB kupitia jukwaa la Boomplay Music. Kupitia jukwaa la Boomplay Music amefikisha watazamaji milioni 300 akiwa ni msanii pekee wa kike kwa upande wa Afrika Mashariki mwenye zaidi ya wasikilizaji milioni 300. Kwa rekodi hiyo basi ZUCHU anaungana na wakina DIAMOND Platnumz, HARMONIZE pamoja na rayvanny ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamefanikiwa kujikusanyia wasikilizaji zaidi ya milioni 300 katika mtandao huo wa Boomplay. ZUCHU kufikisha wasikilizaji hao milioni 300 ameweka rekodi kubwa zifuatazo. Rekodi ya kwanza kabisa ni kwamba ni msanii wa kike wa kwanza Afrika Mashariki kupata wasikilizaji milioni 300 katika mtandao huo wa Boomplay. Na rekodi ya pili ni kwamba ZUCHU amekuwa msanii aliyefikisha idadi ya wasikilizaji ndani ya muda mfupi, yani ndani ya miaka minne, ndani ya miaka minne tu, kulinganisha na waliomtangulia ambao wamefuata namba hizo kwa zaidi ya miaka 5 mpaka 7. Naona DIAMOND amefikisha hao streams milioni 300 Boomplay baada ya miaka 7. ZUCHU baada ya miaka 4. HARMONIZE baada ya miaka 6. rayvanny ni baada ya miaka 5. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile na kuna listi imetoka ya wasanii hao wa kike wa Bongo Flava wenye wasikilizaji wengi zaidi katika mtandao huo wa Boomplay. Tukianza na namba 5, huyu hapa si mwingine bali ni Yami, ambapo Yami yeye ana jumla ya streams milioni 20.4. Alafu anayekuja namba 4 ni Maua Sama. Hawa ni wasanii wa kike hawa kutoka kwenye milioni 20, huyu ni Yami. Namba 4 ni Maua Sama, ana jumla ya streams milioni 26. Namba 3 huyu ni Phina akiwa na jumla ya streams milioni 46, na namba 2 ni Nandy. Yeye Nandy ana jumla ya streams milioni 116, na namba 1 ni ZUCHU, ambapo ZUCHU yeye ndo ameingiza hizo streams milioni 300. Balaa ni zito kwa bidada huyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ameingia katika list ya big boys hapa Bongo ambao wana streams wengi zaidi, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba akina Konde, DIAMOND pamoja na rayvanny wamefikisha streams hao. ZUCHU naye pia ameingia katika hiyo list. So sio jambo dogo mzee, ni jambo kubwa kweli kweli, na kuna watu wengi tu hapa wamekuja kuweka maoni yao kumpongeza ZUCHU. Kuna mtu anasema bwana, yani hao wasanii wengine wakijumlisha namba zao zote huko Boomplay bado hawamfikii ZUCHU. Ya hiyo ni kweli. Ukijumlisha namba za Nandy, Yami, Phina, Maua Sama, wote hao ukijumlisha hazifiki jumla yao, yani jumla ya streams ambayo amepata Boomplay hazifiki streams ambazo ZUCHU amezivuta mpaka leo hii.
Haya. Kwa ndugu yangu kwamba da, bwana huyu mtoto ana balaa kweli kweli, hebu muacheni. Huyo ndo Bizura. Kuna mtu hapa ameandika bwana, congratulations to our lovely Zoo, tunakupenda. So all in all ni kwamba comment ni nyingi sana za kumsupport, kumpongeza baada ya kufikisha mafanikio hayo. So ukiwa kama mdau wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.